What?
Venye ulikuwa unanyonya mboro.
Let me talk.
Haukuwa comfortable?
Yo, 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 yo,
Like,
Yo,
yo.
have
unaweza
Hannah,
respect.
gani?
Hannah, Hannah, Hannah.
Kuwa na heshima.
Yo.
Wait, wait, Hannah. This is not TikTok live. There are some wordings.
My apologies.
Yeah, tumia coded.
My apologies. Okay, my apologies.
Yes.
Okay.
Yeah, I'm not here to fight with
Yo,
My apologies.
anyone, right?
we tumia coded language.
Like, kama ni vita, me, I can just go. I didn't come here to fight.
Ah, si vita, hatupigani, hatupigani.
Yeah, I didn't come here to fight.
Mimi hata kitu imeleta hapa ni kaswende, ndio imenileta.
Let me just talk. Let me just talk what I have to talk.
Okay. Wacha aseme alafu seme alafu tuingie kwa kaswende.
Okay? Let me just talk what I have to talk.
Okay.
So umebeba results? Sawa.
Let me talk even, acha niongee.
Okay.
I even told captain, mimi mwenyewe nilimwambia captain. Mimi I'm not comfortable. Nilimwambia siko comfortable like mimi kumdate akiwa na mtu mwingine. Akaniambia, "Baby girl, just fanya nini? We shoot content, pata views zako ama nini," like ananiambia wewe ndo napenda. Yeah, I know what I'm doing. Hivyo ndo captain aliniambia. Yeah.
When she was in the picture, we were three. It was Nancy, me and her.
Eh?
Yes.
No.
Kuna mwingine tena?
The wife.
What do you... Oh, wow.
We were three. So akiingia, alikuwa anajua.
Okay, let's just
She was very comfortable.
Eh.
Very. We were three.
So huyu wife ako wapi? Huyu Nancy ako wapi?
Hiyo ni yake na captain, I don't know.
Oh.
Yeah.
But hayuko Kenya.
I don't know.
Okay. So, mkipatrol mkiwa watatu, kuna swali tulikuwa tumeleta hapa mapema kidogo. Siweke simu chini.
Kidogo.
Sasa hii ndio unanunua data ya nini?
Kuna kitu nimetumiwa ndio nanunua. One minute.
Haiwezi ngoja.
I'm done.
Hi guys, she needs 1 minute. Nanunua data kidogo, kuna kitu ametumiwa na
Done.
kuna conversation tulikuwa nakuwa nayo hapa before that ilikuwa inafanyika pamoja. Sabrina akasema nope, ilikuwa one person at a time, na actually we ulikuja alikuja wapi? Ulikuja kufika hivi, ulikuwa code red, ulikuwa unanyesha. Ulikuja wapi?
Kwa hiyo BNB iko tu hapa. Just opposite my apartment.
Oh, mlikuwa kwa BNB. Oh, so walikuwa huko na yeye. Wewe ukakuja kwa unanyesha.
Vizuri sana.
Alafu nani akasema ati sijui sword ilikuwa na nini? David akasema alikula chips na tomato sauce.
Kama wewe ni mwanaume na soda yako iko na damu, utaogopa kutumia soda yako na kama iko na damu ya zamani?
You don't find it disgusting? Like when?
You know there was no evidence. I'm just telling. Hakuna mnajua kama tulikuwa matukukua.
Oh.
Wewe unaweza ogopa kutumia soda yako jiko na damu?
Yeah, like you don't nini. Yeah.
No, me personally I'm okay.
So Sabrina alisema ulikuwa una nini alafu mambo ikachemuka.
Alisema ana evidence, she was not in the house.
Aya.
Alikuwa ameenda kushukwa.
Okay.
Yeah, but captain told me.
Oh, captain alikwambia that alikuwa ananyesha.
Yeah. Sasa here huyu ni mtu mzima. Hata yeye mwenyewe alikuwa na niliona.
Uliona?
Yeah.
She was not there.
Sword ikiwa na nini?
Si alikuwa na change hizo wherever.
Akasema hapa pia ukapimwa, ulikuwa umekuja 2 days into the relationship, ukapimwa ukapata uko na kaswende, ukapewa dawa for 1 month, we huku na ulikuwa unaangaliwa kama TV.
Where is the evidence of Kaswende? Ndio nataka aseme where is the evidence?
Okay, let me talk. Tulienda hospitali Kisii, yes ama no?
Sisi wote.
Mimi na wewe watatu, si ndio?
Sisi watatu. Ulipimiwa nini na mimi nikapimiwa nini?
Ulipimwa ukapatikana uko nao, yes ama no?
Mimi you can nataka ni record hiyo because this is defamation. Unaweza ni record tu please?
Ulipatikana nayo, yes ama no? Na risiti zenye unasema uko nazo
You know the show is live, like you can say.
Yeah, it's live, okay.
ulete za Kisii zenye ulipimwa Kisii.
Mimi nikapatikana na kaswende.
Yeah.
Mimi.
Kwani hizo dawa ulikuwa unaweka huko chini ni za?
Ama nipe hizo results. Give me the results. Na utoe zako sawa?
Dawa ulikuwa unaweka huko chini ni za?
Because there was no protection. There was no protection. So kama nilikuwa na kaswende pia uko nayo.
Okay, unaona mimi venye nili nini venye Okay, let me talk.
There was no protection in the picture we are sharing a man. So kama ni sina, kama niko nayo pia uko na kaswende.
Wacha niongee. Let me talk.
Mimi huwezi shinda ukiniharibia jina huku online.
Amina mimi kuharibia jina nisaidie na nini?
Sasa mbona unasema niko na kaswende, pia siko nayo.
Because it's true.
Iko wapi evidence? Unaweza toa kaswende wapi?
Unaweza anyway.
Where is the evidence?
Either ukubali ama ukatae, that is the truth.
Where is the evidence?
Iko wapi evidence?
Oh, evidence uko nayo ni ya Kisii ama ni ya Nairobi?
Wachana na evidence yangu, iko wapi evidence yako?
Leta yenye tulipimwa na wewe Kisii.
Si wewe ndio uliona niko na evidence.
Leta ya Kisii, si umesema uko na evidence.
Iko wapi yako?
Leta.
Nataka utoe yako.
So mlipimwa kitu Kisii.
Like mimi siko hapa. I'm not here to argue.
Huyu kitu alipimwa, alipimwa UTI.
I'm not here to argue.
Ehe.
Inaitwa aje hii? Inaitwa aje?
Urinary tract infection.
Na ile time yenye unajua sasa, acha nikwambie, wakati tulitoka huku alikuwa amekosana na captain. So tukafika Kisii, akapiga simu. So captain hakuwa anataka stori zake. Mimi nikashika simu nikamwambia she's a good girl. I don't think kama mnaweza kuwa mmekosana, that is something you can solve.
Okay.
Akakuja. So after alikuja, captain akamwambia hatuwezi kuwa, excuse me.
Okay, nilipokuja si nilipata kwa mgonjwa.
Excuse me.
Wacha maliza alafu you chip in.
Wakati alikuja alijileta. To the same thing alisema pia mimi nilijipeleka.
Kama angekuwa nitaki angekubali nijilete.
Alijileta pia.
Mpaka Kisii.
Mpaka Kisii, hata hakutumia fare. Na kama alitumia akuonesha evidence.
Ulipanda Molo line.
Mimi sijui venye akenye alituma. Akafika Kisii akaniambia nimefika Kisii, mnaweza tuma driver. Hakutumia driver, alikuja na bike. Akafika hadi kwa apartment. Tulikuwa tunaishi huko juu kabisa, akapanda akafika. So after amefika usiku, ile tu like si tuna share bed. Akasema oh nini nini, unaona vile tu like naweza kuambia wewe ni mtu wangu, nataka. Akaambiwa hapana. Haezi, unaona? Akaambiwa kesho lazima tuende hosi. Tukaenda hosi mimi na yeye na captain.
Ati akasema hapana.
Captain hakuenda. Akasema sisi tukipewa madawa tufanyaje? Tumletee. Tulienda hosi inaitwa Oasis Kisii.
Mkipewa madawa za
Tukipewa like kama like maybe unaona kama like uliona ile recording ilikuwa ya sijui Paris akiambiwa ati Sabrina had some, like kind of a smell. Hiyo mimi nasemanga hata siwezi haribia mtu jina ama niseme mtu ako na nini. Hiyo infection kama ilimpata hatujui nani alikuwa na hiyo infection. Yes, kulikuwa na infection. Hatujui ni yeye ama ni mimi.
Ulipatikana uko nayo ama hukupatikana uko nayo?
Ilikuwa na infection. Sio ulikuwa nayo ukapewa madawa.
Sikuwa nazo.
Hauku insert madawa, Sabrina. Hauku insert madawa.
Nilitumia ili kujiinsecure.
Mbona unadanganya? Hauku ati ulitumia ili kujiprotect.
Nilitumia kwa sababu wewe ndio ulipatikana uko nayo.
Ulikuwa nayo na nilikuwa nayo, wacha kudanganya. Na tulikuwa Kisii na tukapewa hizo madawa.
Anyway, there's no need.
Tukaziinsert.
Ona mtu anaongea sana na mwenye aongei like babe, hata haina haja niongee, si ndio?
Within 2 to 3 days tulikuwa poa.
Haina haja niongee sana.
Juu uko huku Kinyaga mtu kona kasema mtu kona kasema, so
Haina haja niongee
madawa
move on.
sana. There's no need.
zinainsatiwa, like what do you mean kuinsert?
Mbona unaongea na hasira kama si ukweli?
Kuna zile dawa unapewa uweke kama uko na infection.
Mbona unaongea ukiwa bitter? Why are you talking like you are bitter?
I'm not bitter. Me, I'm just kama ningekuwa niko na kaswende Obinna, ningekuwa na evidence ya kuja hapa.
Wewe uko bitter? You are so bitter. You are so bitter.
Nitoke wapi? Mimi nataka saa hii atoe evidence.
Kama ungekuwa una ungekuja. Kama ungekuwa
Ngoja hiyo
Nataka utoe.
una ungekuja.
No, nimekuja like unapenda tu
wall up, wall up,
Why are you so bitter?
kushinda.
Why are you so bitter?
No, I'm not bitter.
wall up, wall up.
Wewe ndio uko bitter cause every time yeye mwenyewe ndio alifungua mdomo pale online.
You are so bitter.
Oh, I ako na kaswende.
Yeah, because that was true.
I never protected myself.
Because it's true.
Where is the evidence?
It's true. It's true.
Where is the evidence?
There's
Ngoja niko
Saa hii
hata penye ni true.
na hey, hey, ngoja.
Why are you bitter? Why did you come?
Dawa ya kuinsert ilikuwa ya nini?
Because it's true.
muulize mbona aliinsert dawa basi.
You came here because it's true.
Ilikuwa dawa ya nini?
There's no need.
Si infection ya hatukuambiwa ni gani, but ilikuwa infection.
There's no need. Look, there's no need.
Mbona uliinsert?
Amukwa okay.
Look, there's no need.
Wala mulienda Oasis huko Kisii.
Okay, wacha niongee.
Sisi wote.
Okay.
Ukapatwa na nini wewe?
Ona, ebu mimi sitaki
Infection.
Na wewe ukapatwa na nini?
niongee sana.
Infection.
Sikupatikana nazo.
Ulikuwa nayo. Na mimi ndio nililipa hiyo bili yako.
Wasikia ni venye of course unaweza sema aje? Sasa kama ulilipa nikulipe ama?
Mimi sitaki do.
Mulipewa dawa, hiyo dawa
Then keep
Me, I'm officially
inaitwaje?
quiet, keep
okay.
Hiyo dawa inaitwaje?
quiet then. We are not here to shout.
Tukipata jina hiyo dawa tutajua ni
Sijui kama
There's
ugonjwa gani.
naweza ipata.
no need to shout. Okay, let me talk, Obinna. Mtu tumepimwa sote, hata kama nimepatikana sina na nimepatikana kuna sinaweza boje, shika hizi madawa tumia ujikinge kwa sababu mko pamoja.
Haukuambia ujikinge, ulikuwa na infection.
Hivyo ndo daktari alisema, akapea hadi captain.
Madamu, ulikuwa na infection. Na acha nikwambie, hata tubi, yeye ndo alimuita wa kwanza.
Ni sawa basi. There's no need to argue. Why will we argue?
Kama nilipata infection nilitoa wapi? Kwake.
Eh.
Yeye ndo alimwendea airport na walikaa naye for 3 days before niende huko.
Kama nilikuwa nazo mbona nikapimwa nikapatikana sina?
So kama nilikuwa na infection nilitoa kwake.
We are not here to argue, by the way. Why are you bitter?
We are here to argue.
You are bitter because it's true.
Tuta argue. Tu wapi, iko wapi evidence? Iko wapi evidence?
It's true.
Aya, hizi ni risiti za nini?
Nataka atoe evidence zake.
Captain mwenyewe aliongea.
Ziko wapi evidence zake?
Okay. Okay, let me talk.
Anasema captain anaweza ongea, ndio huyu.
Look, okay, let me talk. Sikia.
Unapigia captain?
Sikia nikwambie.
Ndio huyo.
Au. Babu,
Okay. Tulienda hospitali Kisii. Yes ama no?
Sisi wote.
Mimi na wewe watatu, si ndio?
Sisi watatu. Ulipimiwa nini na mimi nikapimiwa nini?
Ulipimwa ukapatikana uko nayo, yes ama no?
Mimi. You can, nataka ni record hiyo because this is defamation. Unaweza ni record tu please?
Ulipatikana nayo, yes ama no? Na risiti zenye unasema uko nazo
you know the show is live, like you can see.
Yeah, it's live, okay.
ulete za Kisii zenye ulipimwa Kisii.
Mimi nikapatikana kaswende.
Yeah.
Mimi.
Kwani hizo dawa ulikuwa unaweka huko chini ni za?
Amo nipe hizo results. Give me the results. Na utoe zako, sawa?
Dawa ulikuwa unaweka huko chini ni za?
Because there was no protection. There was no protection. So kama nilikuwa na kaswende pia uko nayo.
Okay, unaona mimi venye nili nini venye.
There was no protection in the picture we are sharing a man.
Okay, let me talk.
So kama ni sina, kama niko nao pia uko na kaswende.
Wacha niongee. Let me talk.
Mimi huwezi shinda ukiniharibia jina huku online.
Mimi kuharibia jina nisaidie na nini?
Sasa mbona unasema niko na kaswende? Pia siko nayo.
Because it's true.
Iko wapi evidence? Unaweza toa kaswende wapi?
Unaweza anyway, either ukubali ama ukatae, that is the truth.
Where is the evidence? Where is the evidence? Iko wapi evidence?
Oh, evidence uko nayo ni ya Kisii ama ni ya Nairobi?
Wachana na evidence yangu, iko wapi evidence yako?
Leta yenye tulipimwa na wewe Kisii.
Si wewe ndio uliona niko na evidence.
Leta ya Kisii, si umesema uko na evidence.
Iko wapi yako?
Let us
Nataka utoe yako.
So okay, mulipimwa kitu Kisii.
like mimi siko hapa. I'm not here to argue.
Huyu kitu alipimwa, alipimwa UTI.
I'm not here to argue.
Ehe.
Inaitwa aje? Hii inaitwa aje?
Urinary tract infection.
Na ile time yenye unajua sasa, acha nikwambie, wakati tulitoka huku walikuwa wamekosana na captain. So tukafika Kisii, akapiga simu. So captain hakuwa anataka story zake. Mimi nikashika simu nikamwambia she's a good girl. I don't think kama mnaweza kuwa mmekosana, that is something you can solve.
Okay.
Akakuja. So after alikuja, captain akamwambia hatuwezi kuwa, excuse me.
Okay, nilipokuja si nilipata kwa mgonjwa.
Excuse me.
Wacha maliza alafu you chip in.
Wakati alikuja alijileta. To the same thing alisema pia mimi nilijipeleka.
Kama angekuwa nitaki angekubali nijilete.
Alijileta pia.
Mpaka Kisii.
Mpaka Kisii, hata hakutumia fare. Na kama alitumia akuonesha evidence.
Ipanda monoline.
Mimi sijui venye Kenya alituma. Akafika Kisii akaniambia nimefika Kisii, mnaweza tuma driver. Hakutumia driver, alikuja na bike. Akafika hadi kwa apartment. Tulikuwa tunaishi huko juu kabisa, akapanda akafika. So after amefika usiku, ile tu like tuna share bed. Akasema oh nini nini, unaona vile tu like anaweza kuambia wewe ni mtu wangu nataka, akaambiwa hapana. Haezi, unaona? Akaambiwa kesho lazima tuende hosi. Tukaenda hosi mimi na yeye na captain.
Na tia kusema hapana.
Captain hakuenda. Akasema sisi tukipewa madawa tufanyaje? Tumletee. Tulienda hosi inaitwa Oasis. Kisii.
Mkipewa madawa za
Tukipewa like kama like maybe ona kama like uliona ile recording ilikuwa ya sijui Paris akiambiwa ati Sabrina had sign, like kind of a smell. Hiyo mimi nasemanga hata siwezi haribia mtu jina ama niseme mtu ako na nini. Hiyo infection kama ilimpata hatujui nani alikuwa na hiyo infection. Yes, kulikuwa na infection. Hatujui ni yeye ama ni mimi.
Ulipatikana uko nayo ama hukupatikana uko nayo?
Ilikuwa na infection. Pia ulikuwa nayo ukapewa madawa.
Sikuwa nazo.
Hauku insert madawa Sabrina. Hauku insert madawa.
Nilitumia ili kujiinsecure.
Mbona unadanganya? Hauku ati ulitumia ili kujiprotect.
Nilitumia kwa sababu wewe ndio ulipatikana uko nayo.
Ulikuwa nayo na nilikuwa nayo, wacha kudanganya. Na tulikuwa Kisii na tukapewa hizo madawa.
Anyway, there's no need.
Tukaziinsert.
Ona mtu anaongea sana na mwenye aongei like babe, hata haina haja niongee, si ndio?
Within 2 to 3 days tulikuwa poa.
Haina haja niongee sana.
Juu uko huku kinyaga mtu kona kasema mtu kona
Haina haja niongee
madawa
kasema si move on.
sana. There's no need.
zinainsatiwa, like what do you mean kuinsert?
Mbona unaongea na hasira kama si ukweli?
Kuna vile dawa unapewa uweke kama uko na infection.
Mbona unaongea ukiwa bitter? Why are you talking like you are bitter?
I'm not bitter. Me I'm just kama ningekuwa niko na kaswende Obinna ningekuwa na evidence ya kuja hapa.
Uone uko bitter? You are so bitter. You are so bitter.
Nitoke wapi? Mimi nataka saa hii
Kama ungekuwa una
So
atoe evidence.
ungekuja. Kama ungekuwa
ngoja hiyo
Nataka utoe.
una haungekuja.
No, nimekuja like
wall up,
Why are
unapenda tu
wall up,
you so bitter?
kushinda.
Why are you so bitter?
No, I'm not bitter.
wall up, wall up.
Wewe ndio uko bitter cause every time yeye mwenyewe ndio alifungua mdomo pale online.
You are so bitter.
Oh, hana ako na kaswende.
Yeah, because that was true.
I never protected myself.
Because it's true.
Where is the evidence?
It's true. It's true.
Where is the evidence?
There's
Sasa
Ngoja niko na swali.
the evidence.
tukienda mbele iko wapi evidence?
Hey, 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 ngoja.
That is the truth. Why are you bitter? Why did you come?
Dawa ya kuinsert ilikuwa ya nini?
Because it's true.
Muulize mbona aliinsert dawa basi.
You came here because it's true.
Ilikuwa dawa ya nini?
There's no need.
Si ya infection ya hatukuambiwa ni gani but ilikuwa infection.
There's no need. Look, there's no need.
Mbona uinsert?
Amukwa okay.
Look, there's no need.
Wala mulienda Oasis huko Kisii.
Okay, wacha niongee.
Sisi wote.
Okay.
Ukapatwa na nini wewe?
Ana, ebu mimi sitaki
Infection.
Na wewe ukapatwa na nini?
niongee sana.
Infection.
Sikupatikana nazo.
Ulikuwa nayo. Na mimi ndio nililipa hiyo bili yako.
Sikia, ni venye of course unaweza sema aje? Sasa kama ulilipa nikulipe ama?
Mimi sitaki do.
Mulipewa dawa, hiyo dawa
Then keep quiet.
Me I'm officially okay.
inaitwa aje? Hiyo dawa inaitwa aje?
Keep quiet then.
Juu tukipata jina hiyo dawa tutajua ni
We are not here to shout. There's
Sijui kama naweza
ugonjwa gani.
no need to shout, okay?
ipata.
Kama kuna hizo nini naweza kutumia, but so akakunywa hizo madawa, then things got okay, things were okay, and then
Muulize, si tulipe mwana alikuwa nayo. Unless amtetee.
Mimi nataka ufungue mdomo na evidence.
but kulikuwa na shida 'cause wakati walipewa hiyo
Mimi naongea na kana Obinna.
Na sitoe evidence.
madawa, Sabrina hakuwa
Juu
Do not
anataka
unapaiko tu unafungua tu
shout at
kutumia hiyo madawa, alikuwa
mdomo.
me, okay?
anakunywa na
Nitakushauti utadu. Mimi hata kukupiga nitakupiga.
Hey, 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 hey,
Kuja unipige.
Imagine naweza mpiga mimi.
Wewe, wewe.
Hiyo ni defamation kuniharibia jina.
No,
Kuja unipige.
Iko wapi nini evidence ya
Kuja unipige.
hey, hey,
kaswende?
Bwana wako alisema kwa live uko nayo.
hey, hey, hey.
Mbona sasa imesemekana hakuna mtu ako nayo?
Sasa anakutetea?
Uko bitter na move on.
Sikieni,
Anakutetea mama.
Uko bitter, imagine
sikieni, sikieni. Guys,
Tulia shosh.
you're so bitter.
guys, guys, guys,
This girl
Tulia shosh.
listen.
is very disrespectful.
Listen, listen.
Obinna.
Interview ilikuwa ya hii couple.
Huyu ako na say yake, but wewe panga
Wewe
Yeah.
interview yako ikuje siku ingine.
usinipoint wewe.
Hey.
Wewe, I'm not your girl. I'm nothing to
You
Panga interview
you.
cannot be.
yako ikuje
Wewe,
You
siku ingine.
don't push me.
are so old.
It's fine, it's fine, it's fine, guys, guys,
Wewe.
Babe, huyu ni kama shosho wako,
Mimi si
guys, guys,
babe.
wenu.
guys,
Usinipoint.
Babe.
guys,
Mimi si wenu
Don't point me.
Huyu ni
wewe, mimi si
culture
kama shosho, babe,
wenu.
Wewe,
relax.
iko sawa, guys.
usinipoint wewe.
Huyu ni kama shosho yako, acha
Guys, you are
Wewe.
kumuongelesha.
Una point nani?
overreacting.
Point
Babe,
Guys,
We.
huko sio mimi.
babe.
Wewe.
yo, yo.
Babe, achana na yeye.
Obinna, let me talk to her.
We.
Eh, haya, talk to your king, talk to your king.
Babe, let me talk to you, babe. Babe, let me talk to you.
Hello.
Huyu ni kama shosho
Mimi si wenu.
Si usimame ufanye kile unataka kufanya.
yako, usibishane na yeye. Ah.
Mimi si wenu.
So utadu?
Achana na yeye, babe.
Utadu?
Babe, babe,
Yes.
Yes. We.
No, don't
Sasa huyu ni nani anakuja kunipoint?
Anipige kama nani?
no.
We are having a conversation, we are talking. Are you Sabina?
Tell your Kaswende wife is so bitter.
We panga interview yako kuja upige interview yako.
Are you Sabina?
Wewe upange interview yako kuja upige interview yako.
Sasa mlipanga kuja kuniharibia ndio maana nimekuja.
Ona hata
Haya, panga
Yes,
mdomo.
yako kuja siku yako uongee.
sipangi, sitoki hapa until ishe. Utadu?
Haya, kama utoki si tunatoka.
Okay,
Eh, tokeni muende.
Haya, thank you.
twende zetu.
Hello?
Acha Kaswende imume pole
Yes.
The show is over.
pole. You are so bitter.
Thanks for your time, guys.
You are so bitter.
For us we are leaving.
Okay.
Uko sawa.
Thanks.
What the fuck?
Haya, thank you.
Twende zetu babe.
Lose character because of stupid things like this.
Haya,
Okay.
Kama ana Kaswende angekuja, haungekuja.
acha endelea.
Endeni home. Enda home.
Haungekuja.
Apige interview yake.
Na hizo makaratasi zako fake.
Enda. Uko bitter sana. Endeni mpange siku nyingine ya interview. Kuja hapa kushinda mkiharibia watu jina. Yes, babe.
Kama ana angekuja.
Yes, I'm listening.
Can I talk to Obinna?
Sure.
Yo, ni aje?
Nisaidie maji.
Hey, bro, let me say this, okay?
Mm.
A lot has happened in the last 2 months, okay?
Yeah.
And most of it I can take fault for it because I did kind of encourage it and I was okay with it.
Yeah.
But the only thing that I'm not going to encourage or try to even make that it's going to be okay is, me and her now we have known each other for a very long time.
Okay.
When we had our problems, I went through a period where I went through a lot of stuff, and then I eventually got her back, and that was the ultimate goal.
Mm.
So mimi kitu yenye nasema my exes, because niko na my ex wengi, si Sabrina peke yake, si Paris, eh?
Uko na mics wangapi?
Niko na my ex wengi. So all I can ask them is that they just move on, man. They just need to leave my girl alone kwa sababu they are giving her a lot of anxiety.
Thank you. And they move on.
They talk about her. They are and then when we met them, they were nothing.
Na mimi siongei.
We actually niki, let me say this.
Samir, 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 you know you are the one who need to put, you need to get your house in order.
Let me say this. No,
These are people that you have history with.
I know, but how can you put somebody in order already? Unajua they always try to prove me wrong, wanakimbia wanaingia kwa relationships zingine ndio they are trying to make me feel bad. So kama Sabrina hata kungojea hata sperm zangu zikauke ndani yake, alikimbia ameingia kwa culture. Wakati ameingia kwa culture, from what I know and what I've been receiving, things are not even as smooth as you think they are. Hmm? So, with that said, mimi sitaki kuharibia mtu jina na sitaki ku close boundaries.
Na pia yeye hata hana issue na yeye. Muulize usikie.
All I want them to do is just they need to move on and move on.
Hana issue na yeye.
But if they want me to address them, I can definitely do that. And I have no problem with that, addressing each of and every one of them. But tuheshimiane na waheshimu bibi yangu na I know for sure they know that that's my queen na wanajua hivyo, hata tukiwa kwa relationship watatu ama wanne, they knew that she was the queen. So they need to just respect her and move on.
Thank you, babe.
Okay. Sawa, asante.
Add hapo hatuna issue na yeye hata yeye.
Ndio hivyo. That's all I can say, Obinna.
Haya, asante. We?